Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.
Wao unaweza kusema kinachozidi kuwapa pressure kubwa na kinachowaumiza ni malengo yao wenyewe.
Kwa hiyo Simba msimu uliopita ni performance ya ubingwa. Kilichowaponza Yanga msimu uliopita walipata pointi 78 ambazo ni performance ya asilimia 86.666 round 86.67.
Tufungie hapo, kilichowaponza ni wao wenyewe. Endelea kutufuatilia ndani ya Mbwaduke Stats. Binti Po Imelda Po niko hapa na kupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Tupo na wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo na Ramadhani Mbwaduke, niko na Godlizen Muro pacha hawa. Kombo moja hatari sana. Ingekuwa forward pale Yanga, angekuwa ni Stefan Aziki pamoja na Max Nzengeli hivi kwa mbali Pacome Zouzoua anamuona. Niko naye hapa naenda kuzungumza naye, lakini niko na Godlizen Muro hapa nitaenda kuzungumza naye. Godlizen, mambo?
Safi safi Imelda.
Nimekubali miwani yako.
Bwana, na mimi nimekubali kacha zile ulizoziweka kwenye rasta zako.
Shukrani sana, shukrani sana Godlizen Muro kwa uchache kuhusiana na wekundu wa Msimbazi na nafasi waliopo.
Yes, nafikiri wamemaliza kwenye nafasi ya tatu. Wao unaweza kusema kinachozidi kuwapa pressure kubwa na kinachowaumiza ni malengo yao wenyewe. Hawakuwa wanashindana na Young Africans na Azam, walikuwa wanashindana na kikubwa ambacho waliwahi kukifanya wenyewe. Shaona timu ambayo imeshachukua ubingwa misimu minne mtawalia, 4 consecutive seasons, maana yake hawashindani tena na mwingine, ila huyo mwingine wanamtumia kama image ya kuwatafsiria kitu ambacho wao walichokifanya, aidha amezidi kile ambacho waliwahi kukifanya. Kwa hiyo wanapambana kudili na mambo mawili, walichowahi kukifanya, lakini wenzao ambao wamekwenda kuki multiply zaidi na kuweka standard mpya.
Ramadhani Mbwaduke, je, Simba kila toka msimu ambao wameacha kuchukua ubingwa wakijaribu kunyanyuka ni kama vile wanazidi kupotea.
Ni kweli, kutokana na kitu kimoja tu ni kwamba bahati mbaya sana kwao na lazima wakubaliane na ukweli ni kwamba wapinzani wao katika hii misimu mitatu wame raise bar, wameongeza standard, viwango, kwa sababu performance kwa mfano ya Simba msimu uliopita ndio performance ya kutoa ubingwa katika nchi hii, lakini Yanga wameweka standard nyingine hazikuwahi kuwapo katika ligi kuu Tanzania bara. Msimu uliopita Simba walimaliza na pointi 73. 73 katika pointi 90 ni performance, kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.111 to infinity around asilimia 81.11, ambayo ukiangalia ligi kuu Tanzania bara tangu iitwe ligi kuu kutoka ligi daraja la kwanza, performance ya Simba ya msimu uliopita ni performance ya tatu katika michuano yote ya ligi kuu tangu ianzishwe, kwa sababu namba moja ilikuwa performance ya Simba yenyewe 2018-19 ambapo walimaliza ligi na pointi 93 kati ya pointi 114 kwa sababu mechi zilikuwa 38, timu 20, ambao ilikuwa pointi 93 katika 114 ni performance ya asilimia 81.58. Ya pili ilikuwa Simba yenyewe ya 2020-21, Simba ya kina Chris Kope Mutshimba Mugalu walimaliza na pointi 83 kati ya pointi 102 kwa sababu mechi zilikuwa 34, timu 18. Ukiweka pointi 83 katika 102 ni performance ya asilimia 81.37. Ya tatu ni performance ya Simba msimu uliopita kwa performance, kwa sababu ni asilimia 81.11, sawa sawa na Yanga walivyotoa ubingwa msimu 2015-16. Timu zilikuwa 16, mechi 30. Yanga walimaliza na pointi 73, mabao 70. Yaani pointi 73 kama za Simba msimu uliopita. Performance yao ikawa asilimia 81.11 kama Simba, wakawa mabingwa. Kwa hiyo Simba msimu uliopita ni performance ya ubingwa. Kilichowaponza Yanga msimu uliopita walipata pointi 78 ambazo ni performance ya asilimia 86.666 round 86.67. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa viwango vya wenyewe katika ligi kuu, ile ilikuwa ndio ya ubingwa, isipokuwa watani za wajadi wameongeza msimu huu. Bahati mbaya kwao wamerudi nyuma sasa kutoka pointi 73 Wamemaliza na pointi 69. Yanga wameongeza, wamemaliza na pointi 80.
Ramadhani Mbwaduke, tufungie hapo. Kilichowaponza ni wao wenyewe na renki zao kuzidi kushuka.
Ndio. Lakini kuhusu shirikisho sasa. Shirikisho mwingine anaweza kuchukulia, na kwa hakika unaweza kuchukulia hasi kutokana na mipango yao. Msimu wao walipanga wafike walau nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Walipanga watoe ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Walipanga watoe kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Wamekosa kombe la shirikisho la benki CRDB, wamekosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hawajafika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa malengo yao wanajiona hawajafika, lakini kule walikokwenda shirikisho, kwa tunaofuatilia Simba na kikosi chake, kwa namna chanya unaweza kuchukulia ndio eneo zuri pia la kujibuild, kujenga upya kikosi, kufanya tunasema rejuvenation, ujenge upya kikosi, kwa sababu pressure ya ligi ya mabingwa barani Afrika inaweza isikupe nafasi ya kumpa nafasi ya kutosha Ladack Chasambi aonyeshe uwezo wake ili kufidia yule Jose Luis Miquissone wa 2021 ama hata zaidi. Huku kwenye shirikisho huku manake watakuwa na muda wa kujijenga, halafu wakirudi katika msimu unaofuatia wanakuwa na nguvu zaidi. Na mfano tuliona kwa watani za wajadi Yanga msimu uliopita shirikisho wakafika fainali. Msimu huu wanaonekana kwenye ligi ya mabingwa walilenga hatua ya makundi, wakafika robo fainali, tena wametolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa Simba wanaweza wakachukulia chanya vile vile kwa matokeo haya, wakajijenga upya, ikarudi ile Simba ile mnyama mkali soka biriani kimataifa.
Unamjua mnyama ndo anayemzungumzia yule mnyama wa kimataifa, ndio Ramadhani Mbwaduke ameweza kutoa maoni yake haya. Nilikwambia niko na wachambuzi wa nguvu, yuko Godlisten Muro, yupo Ramadhani Mbwaduke, wote kwa pamoja hapa tumewakusanya ndani ya Mbwaduke Stats. Midi binti Po Imelda Po, endelea kusalia nasi.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste. Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.